Hatuko nyuma, tumeweza kutembelea banda la maonesho la KMKM au unaweza ukasema kikosi cha kuzuia magendo. Hapa wao wana ufugaji mzuri kabisa wa majongoo, na bila shaka mtazamaji utajiuliza majongoo hasa ambao pia wanafanya ufugaji wa haya majongoo, lakini pia wanamsapoti Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anaposema kwamba tuweze kukuza uchumi wa bluu. Na mimi nataka nikwambie kwamba uchumi wa bluu una namna nyingi sana ya kuweza kukuza. Kuna baadhi ya sehemu tumeenda hapa hapa katika mabanda tumeweza kuona kwamba wakifuga ufugaji wa samaki wa aina mbalimbali, lakini hapa leo tutaenda kuzungumzia kuhusu majongoo na nitaongea na mmoja ataenda kutupa sababu gani sasa ambazo ziliwapelekea wao wakaweza kufuga haya majongoo. Habari yako?
Habari nzuri. Kwa majina naitwa Juma Mohamed Rashid, CPO wa KMKM Kibwengo. Tumejikita zaidi na ufugaji matango bahari ama majongoo.
Na mtazamaji anataka kujua matango bahari hasa manake ni nini?
Tango bahari kiserikali wameamua kulibadilisha jina liitwe tango bahari kwa sababu muonekano wa jongoo. Ukimwita jongoo na ukimpa mtu elimu ya jongoo anaona anasisimka kidogo, lakini ukisema tango bahari linaleta maana nzuri zaidi ya mtu kutaka kuja kuliona na hata kutaka na matumizi yake.
Nimefurahi sana kuweza kusikia hivyo, na ni kama umeweza kuongeza utamu wa jongoo mtu aweze kulifurahia zaidi. Lakini hasa haya majongoo chimbuko lake ni wapi
Haya majongoo chimbuko lake ni naweza nikasema ni hapa hapa Zanzibar, kwa sababu hapa tunayo mengi, na hapo zamani watu walikuwa wanayo mengi, lakini walikuwa hawajapata elimu ya tango bahari, ila sasa hivi kidogo yamefanya kupungua, kwa sababu tayari elimu ya tango bahari tumeshaitoa kubwa na watu tayari wameshaielewa na wanajua thamani ya hili tango bahari.
na matumizi yake yapoje?
Matumizi yake tango bahari, kwanza ana 75% ya kuondosha maradhi ya kensa ama saratani. Halafu yake huyu huyu tango bahari, kama ngozi zako zimesinyaa, anafanyiwa lotion huyu, unajipaka inarudi, ngozi inarudi katika uhalisia wake. Halafu huyu huyu tango bahari kuna thamani yake, kilo moja ni 300,000 kwa pesa zetu za Kitanzania hapa, na ukikuta grade 1 300,000, grade ya pili 280,000, grade ya tatu 150,000. Kwa hiyo ukitizama huyu tango bahari ana faida nyingi mbali ya tiba, alafu vile vile anarejesha heshima ndani ya nyumba. Analeta tiba na kipato zaidi.
Na mtazamaji wa Sunet TV, mbele yangu ninaye askari mwingine ambaye naye pia ataenda kujitambulisha, anaitwa nani? Habari yako?
Nzuri. Kwa jina naitwa PO Vai Hamis Chuma, ni mfanyakazi wa KMKM katika kitengo cha majongoo iliyopo Kibwengo.
Na mtazamaji anataka kujua, maana kuna mambo sasa hapa ameweza kuelezea. Huu utengenezaji wa mafuta, utengenezaji inakuwaje prosesi zake?
Huu utengenezaji wa mafuta prosesi zake kiukweli hapa hatunazo, kwa sababu hatutengezi hapa. Sisi hapa tunazalisha kama ni bidhaa na malighafi na zinasafirishwa kwenda kwa wenzetu walioendelea, ambao wao ndio wanasarifu hivyo vitu kama ni mafuta na mambo mengine.
Na sasa mkishachukua pengine hatua zake za uanze ufugaji mpaka inafika hatua ya kuuza, hapa inapita hatua ngapi?
Hatua ziko nyingi. Kwanza kabisa tunaangalia bahari, ile hali yake vipi, hii inaruhusu kufuga matango bahari au la. Ukishaipata hii inaruhusu, sasa tunaanza prosesi za kufuga. Tunaanza kwa kujenga mabanda. Ukishamaliza kujenga mabanda, yashakamilika kila kitu, ndio hapo tunaanza kutafuta vifaranga, tunanunua kutoka kwa wananchi ama kwa uchumi wa buluu wale pale wanapokuwa wanavyo wao wanatoa bure kwa wakulima. Maana hapo sisi ndio tunaanza kuzalisha, lakini sisi tulinunua kwa wananchi ambao wale wadogo wadogo.
Afande, ninarudi kwako. Ameongelea swala kwamba mnarudi kwa wananchi. Wananchi wanao elimu ya kutosha kuhusu ufugaji wa haya majongoo?
Tunajitahidi kutoa elimu ya wananchi, na ukija kama tuseme mapande ya kusini huku tayari wanao ukulima huu wa majongoo na faida zake wanazijua. Kwa hiyo tunatoa sana elimu pia.
Na pengine sasa ukitaka kufuga haya majongoo ni lazima uwe na sehemu maalumu au sehemu yoyote unaweza ukafugia?
Ni lazima uwe na sehemu maalum kwa sababu hili tango bahari linapenda sana sehemu ambayo ilikuwa ina tope, kwa sababu hawa chakula chao ni tope. Kwa hiyo unatenga eneo lako ambalo kwa maji hayakauki kabisa kabisa, kama inakuwa aidha ya sehemu za viuno au magoti humu, lakini eneo la tope, basi unaendelea kufuga na unapata mazao mazuri.
Na upande labda pengine ikifika hatua sasa wanataga mayai au inakuwaje tena?
Hawa wanataga mayai, wanataga mayai hawa, lakini mayai yao hawa wakishataga hapa, usitegemee lile yai lile utalipata wewe hapa. Ile yai lile ataenda kulipata mwenzio, na yule wa kule ndo linakuja hapa. Kama tukihitaji tena zaidi, tunaweza tukachukua hawa tukawapelekea uchumi wa bluu, wao wanazalisha, alafu wakishakuwa tunachukua vifaranga tunaweka, tunaendeleza na ufugaji kama hivi.
Afande hapa amesema kwamba wanataga mayai, yaani wakitaga mayai unapata sehemu nyingine, wana sehemu nyingine, wanapata sehemu nyingine. Hii inakuwaje?
Hii inakuwa kutokana na hali ya yale mayai yenyewe. Kwanza ni mayai madogo sana ambayo haonekani kwa macho ya kawaida mpaka tupate vipimo vyake vya kuchunguzia. Sasa kwa maana hiyo mle baharini kama ni baharini na ule uzio wetu tunaojenga una tundu zake ni kubwa. Kwa maana hiyo na yale ni maji yanokuja na kutoka. Pale yanapotoka maji inabidi nao vile inatoka na kuelekea katika upande mwingine. Kama tunavyoona maji ya bahari kwamba si ya kutulia, yanatembea, kwa maana na vile vinakuwa vinatembea na kuondoka katika maeneo yake. Ndio.
Mtazamaji wa Sunet TV, bila shaka umeweza kuwasikia maafande au maaskari wa KMKM wameweza kufunguka na wameweza kuongea mambo mengi kuhusiana na tango bahari, na pia wameshauri vijana wajitume, wasikae tu vijiweni, waje wawafundishe mbinu za kuweza kufuga, wawafundishe mbinu za kuweza kujiajiri. Lakini pia wameshauri kwamba ni vizuri kijana akawa na uwezo wa kujitegemea, na pia wameweza kushauri kwamba tango bahari ni chakula ambacho ni kizuri. Unajua tumekuwa tuna mtizamo watu wengi tukijua kwamba tango bahari pengine si chakula au ni hii ni kama jongoo wa mapambo na vitu kama hivyo, lakini wao wameweza kunifundisha, hata mimi hapa nimeweza kujua kwamba ni baadhi ya chakula ambacho pia hata magonjwa ukiwa nayo yanaweza yakatoweka kutokana na ulaji mzuri wa chakula. Lakini pia wameweza kusema ni tango bahari ni kitu ambacho kina faida kubwa, yani unaweza ukafuga lakini utapata faida nyingi kutokana na ufugaji ambao unaweza ukautumia. Na mimi siku zote nasema ukitenga muda wako kuweza kunifuatilia unakuwa hujapoteza, kwa sababu na unaweza kujifunza mambo mengi na pia ni faida kwako. Lakini pia wametoa ushauri kusema kwamba jeshi la KMKM ni rafiki, ni zaidi ya kuwa karibu na watu. Kwa hiyo watu wasiwachukulie kwamba KMKM pengine ni wakorofi, hapana. Wao wanachokifanya ni kuweza kuleta amani katika nchi. Kwa hiyo pengine ukienda tofauti wanaweza kukuweka sawa, lakini lengo si kuweza kukufanya wewe ukaona kwamba wao ni maadui. Hapana, ni rafiki zetu, tunashirikiana nao na wanalinda amani tulionayo. Mpenzi mtazamaji, kumbuka amani ulionayo uitunze ili tuweze kufanya mambo mengi, maana pasipo amani hata hapa tulipo hatuwezi tukafika. Endelea kutizama vipindi vya Sunet TV. Kumbuka ulikuwa nami Mariam Anton.